Chama cha Wananchi CUF kimesema kitafanya tathmini ya kina ili kuhakikisha kinasimamisha wagombea wenye sifa ya uzalendo ambao watakuwa tayari kuwatumikia wananchi watakaowapigia kura na sio kwa maslahi yao binafsi. Akizungumza na viongozi na wanachama wa chama hicho kutoka wilaya nne za Pemba huko katika ukumbi wa Samail Gombani Chake Chake Pemba, mara baada ya uzinduzi wa ofisi ya uratibu CUF, katibu mkuu wa chama cha Wananchi CUF Husna Mohamed Abdallah amesema chama hicho kimejipanga katika kutetea na kuleta maendeleo kwa wananchi, hivyo hakitawapa nafasi wagombea ambao wameweka mbele maslahi yao.
Watu wale ndio watu ambao wanamfahamu mgombea tangu ukuaji wake na tabia yake. Kwa hiyo wananchi wanapata fursa ya kumchagua mgombea ambaye wanamjua kwamba huyu ataweza kutekeleza yale ambayo tunayahitaji. Wito wangu kwa wananchi pamoja na wanachama ni kwamba tunaenda kwenye uchaguzi, lakini siasa ni sehemu ya maisha. Kila mtu siasa inamhusu. Hata kama unadhani kwamba sitaki kushiriki siasa, lakini unashiriki. Kwa sababu mwanasiasa ndiye anayekupangia kodi gani wewe ulipe. Mwanasiasa ndiye anayekupangia elimu ya kiasi gani upate. Mwanasiasa ndiye anakupangia gharama za maisha yako iwe vipi. Kwa hiyo mwananchi kuacha kushiriki siasa haimsaidii, isipokuwa inazidi kumkandamiza yeye mwenyewe. Wananchi wajitokeze katika kuchagua viongozi wenye uwezo, lakini chama cha wananchi CUF kitahakikisha kinasimamisha wagombea wenye uwezo. Wa uchaguzi una hatua nyingi, na sisi tumejaribu kuondoa vikwazo katika hatua mbalimbali. Hatua ya kwanza ni katika uchukuaji wa fomu. Tumewasaidia wanawake kujitokeza kwa kuwapa elimu, lakini pia mbali na sheria za nchi, sheria za TAKUKURU ambazo zinatambua kwamba sexual ni aina ya corruption. Kwa hiyo sisi pia tunawaelimisha wanachama, lakini pia tunalisimamia kuona kwamba iwapo mwanamke yoyote atadhalilishwa kijinsia kwa sababu tu anataka kugombea, basi atupe taarifa na sisi jambo hili tunalichukulia hatua kali. Kwa hiyo hiyo tumeliondolea vikwazo katika namna hiyo, lakini pia tunawapa kipaumbele katika mchakato wa mwisho wa kupitisha wagombea, kuona kwamba mwanamke ambaye amejisogeza sogeza angalau amepata ridhaa ya wanachama kiasi fulani, basi tutajaribu na sisi kumpa kipaumbele ukilinganisha na wanaume, kwa sababu tu wanaume idadi yao ni kubwa zaidi, wala sio kwa sababu tunawapendelea kundi fulani na kuwakandamiza kundi fulani.
Aidha, mwenyekiti wa wenyeviti wa wilaya wa CUF Pemba Bwana Ali Mbwana amesema tayari zoezi la uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea nafasi mbalimbali kisiwani Pemba umeanza na wanachama kadhaa wameshajitokeza kuomba ridhaa ya chama kuteuliwa kuwa wagombea.
Nishukuru na kuwashukuru viongozi wenzangu wa mawilaya kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumeingia kwenye uchaguzi wa chama ndani ya chama, hakuna hata jimbo moja tulilokosa kusimamisha uongozi wa kichama ndani ya jimbo. Lakini Mheshimiwa Katibu Mkuu, sasa hivi tuko kwenye uchaguzi wa ngazi ya serikali. Kwenye uchaguzi huu wa ndani ya serikali, Mheshimiwa Katibu Mkuu, nataka nikuhakikishie kwamba Pemba nzima, majimbo yote tumepeleka fomu za wagombea, na kwa taarifa ya mpaka jana usiku nilionayo, fomu zimechukuliwa kwa wingi, na kuanzia sasa ni utaratibu wa kuzirejesha. Hivyo sisi Pemba hatuna wasiwasi, nafasi zote tumejaa kwa kila jimbo na kila wadi. Mheshimiwa Katibu Mkuu, nimeomba nitoe taarifa fupi. Nimeona nichukue hizi dondoo muhimu kwenye taarifa hii, lakini taarifa nikisema nitoe taarifa kwa maana ya taarifa, hapa kunaweza kucha.
Rajabu Mbaruk Mohamed, mkurugenzi itifaki na udhibiti wa CUF Taifa, amesema wapo baadhi ya wanachama wa CUF ambao hawana nia njema na lengo lao ni kuvuruga chama hicho, hivyo wananchi hao hawatafanikiwa lengo hilo.
Tulikuwa na matawi, tulikuwa na ofisi za majimbo, tulikuwa na ofisi za wilaya. Hao hao miongoni mwao ambao sasa hivi wamerudi kwetu kutaka kuja kutuvuruga tena, ndio hao hao wakati wa kushusha tanga wakaondoka na vitu vyetu. Lakini tunasema mdogo mdogo ndio mwendo, kafu tutakwenda, watatukuta mbele ya safari. Haki!
Wanakafu tunawaona ni woga. Kwa hivyo nahitaji wanawake ili tuweze kufanya kazi za chama, na wakati huu wa uchaguzi tujitoeni, twendeni tukachukue fomu za kugombea bila ya woga, bila tatizo lolote, kwa sababu ni haki yetu ya msingi, ili chama chetu kionekane kama kipo. Na vijana vile vile wenye uwezo wa kuchukua fomu pia wachukue. Kuna wazee wetu pia na wao wachukue fomu za kugombea. Kuna udiwani, kuna ubunge, kuna uwakilishi na viti maalum pia, viti maalum vya wanawake vya udiwani pia upo, na viti maalum vya ubunge na uwakilishi. Kwa hivyo tusibakie nyuma, tukachukue fomu ili kufanya uchaguzi na sisi tuonekane kama tupo. Msijifiche. Nafikiri.
Mkuu ni general wa chama kizima Tanzania nzima, anamwambia maneno haya kwamba Pemba watiania ni wengi mno. Hatukupata idadi, lakini tutaipata idadi baada muda mfupi ujao. Kwa hivyo kama hilo ndilo tunahitaji sasa, watu wa matawi na wanachama, wale wajumbe ambao wanatoka matawini kwenda kupiga kura za majimboni, wawe ni wajumbe katika kutoka matawi yao, sawa, ili wapatikane watiania atakayeteuliwa ashinde katika jimbo husika. Uwakilishi, ubunge na rais wa Zanzibar na rais wa Muungano. Na tukasema mwisho wa kuchukua fomu itakuwa tarehe 15 mwezi wa 7. Kwa hivyo bado muda tunao wa kuchukua fomu za udiwani, uwakilishi, ubunge na rais wa Zanzibar na rais wa Muungano. Sawa sawa. Kwa hivyo hilo swala ni leo ni tarehe 7, bado siku ngapi? Bado siku ngapi?